Naam, Agasti 26, 2024. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe ni kwapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni another exclusive interview kubwa na nyingine pia inaruka kupitia hapa hapa Icon TV. Nipo na Shangwe Ayo. Yeye ni msemaji wa kisekta, lakini pia anahudumu kwenye Wizara ya Fedha, ni naibu waziri wa fedha na pia ni msemaji wa ACT Wazalendo ambaye anazungumzia kwamba ni mwenezi kupitia chama cha ACT Wazalendo. Amekubali kukaa na sisi kwa mara ya kwanza hapa kuweza kuzungumzia mawili matatu pia. Unaendeleaje kwanza?
Namshukuru Mungu.
Nimefurahi kukuona.
Asante, mimi pia nimefurahi, asanteni sana. Yeah.
Mnakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. TAMISEMI inasimamia uchaguzi huo. Ingawa kwamba mnasema kwamba mmepeleka kesi mahakamani hivi na hivi, lakini kuna watu nimewasikia wakiwa wanazungumza sema wanapeleka tu kesi mahakamani, hamna chochote huko. Mwisho wa siku TAMISEMI watasimamia tu. Mmejiandaje? Kwa sababu mara nyingi tumewasikia kwa miaka yote ni watu ambao wapinzani wakipiga kelele baada ya uchaguzi, tumeibiwa, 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 tumeibiwa. This time mmejiandaje?
Kwanza nianze na swala, ni kweli ACT Wazalendo imepeleka kesi mahakamani kuzuia TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa sababu chama chetu ni chama kinachofuata sheria, na nikwambie tu tutapigania hiyo kesi kuondoa udhalimu huo, maana nafikiri ni kichaka cha chama tawala kutaka kuendelea kuongoza. Mbili, ACT Wazalendo tumekuwa siku zote na falsafa ya kushiriki huku tunapambana. Tunapambana na kesi na tunashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kwa hata kama TAMISEMI itasimamia uchaguzi, nyinyi mmo ndani.
Mamie nani? Tunapambana nao kisheria na tunapambana kuhakikisha tunawakomboa Tanzania. Tatu,
Sasa mtawakomboaje na TAMISEMI inasimamia?
sasa naenda tatu kwenye kulinda kura. Nikwambie tu zama za kilio zimeisha. Na inaongea with authority kwa mamlaka kama naibu mwenezi wa chama cha ACT Wazalendo. Zama za kilio zimekwisha, watakapolala tunaamkia. Na sio sisi tu, sina uhakika nani tutaweza na tunaweza.
Tutaweza, lakini
Siku zote mjue tu watu kukaa kimya, kufungia macho udhalimu wa uchaguzi, sio kwamba hawawezi kuvipambania. Tuna mambo mengi tunayawaza, kutunza amani na mambo mengi tunayawaza, vitu vingi kuona kwamba oh, tukae kimya. Lakini sasa hivi, na niwaombe kabisa, sio kuwaomba, ni toe rai kwa chama tawala. Kama wanajiaminisha wana watu, wanajiaminisha wanaweza wakashinda, kwa nini wanataka kutumia nguvu? Waache wafuate sheria, tukutane kwenye ballot box, tukashindane kwenye sanduku la kura.
Sasa ni nguvu kwa sababu nyinyi umeniambia hapa kwamba hii ni vita.
Ni vita. Nisikilize. Vyama ni 19. Kila chama kinapeleka mgombea kwenye ground. Imagine wewe kuna watu 200 wa kijiji fulani, hao ndo wanampigia kura mwenyekiti wa kijiji. Vyama ni 19. Ni lazima vita iwepo hapo, sio ya kupigana. Vita ya kimkakati, vita ya kisera, vita ya kuaminisha wale watu kwamba tunaweza kuwaongoza na tutawafanyia hichi na hichi. Lakini kwenye uchaguzi CCM imekuwa ikitumia nguvu, hakuna asiyejua. Vyama vingine vimekuwa kwa imani na kutunza amani vimekuwa vikiacha mambo yaende. Lakini sasa hivi hizo zama zimeisha. Na niambie tu CCM, narudia tena, wanajitanabaisha, wana wanachama wengi sana, wanajitanabaisha, wana nguvu. Sasa wanatumia nguvu za nini? Yaani leo Dani, kuku ni wako, kataga mayai ya kwako, yanakuweka pale kwa ajili ya kuuza. Mimi nimekuja na 10,000, wewe una 100,000, muuza kuku, wewe muuza mayai, unaamua unachukua 10,000 ama 1,000. Sasa wao si wanaamini wana 100,000 ndio mtaji mkubwa wa watu, basi uwawini kupata mayai. Kwa nini huyu mwenye 10,000 unamzuia na yeye? Maanake inaonesha kwamba CCM wanachotuambia kwamba wana watu, kwamba basi hawana watu, hawana uwezo wa kushinda kihalali, ndio maana wanatumia nguvu. Lakini kama kweli wana watu, na tunaona na ma-event wanayofanya huko yanakuwa makubwa, wanabeba beba watu, wanashisha watu njaa na nini na nini na nini, si wanaaminisha wale ndio watu wao. Tuone basi kwenye uchaguzi, waache polisi wafanye kazi zao za kihalali za kulinda raia na mali zao na usalama, waje tupambane kwenye sanduku la kura. Lakini kwa sababu wao wameshazoea kutumia nguvu, na kuhakikishia mwanajeshi asemi silaha kaficha wapi. ACT Wazalendo imejipanga Kwa njia zozote zile kuhakikisha Mtanzania anapata haki yake ya kidemokrasia.
Na nyinyi ACT huwa hambebi angalau watu kuwafanya muweze kujaza kwenye mikutano?
Sasa tunawabeba wa nini? Hakuna kitu kibaya.
Si watu wajae ili taswira nzuri.
Hakuna kitu kibaya kama kujidanganya. Narudia tena, kule ni kujidanganya. Kwenye kura anakuwepo mmoja mwenyewe anafanya maamuzi yake binafsi. Wewe hukudanganya watu, mmejaza kwa taswira, lakini kwenye kura pale anakuaibisha. Na ndio maana sisi ukiona tunajaza na namna huwa tunajaza, ni mwananchi mwenyewe kapiga hatua ya kwanza, ya pili katufikia. Na ni yote rai vyama vingine ni muhimu mkajiambia ukweli ili msaidike na kupona. Ile wanachokifanya CCM pale ni kujidanganya. Kama ni kweli wangeacha uchaguzi wa uhuru waone wanapopigwa mchana kweupe.
Okay. Tunakwenda kwenye uchaguzi pia wa serikali za mitaa huo mwezi wa 10, lakini pia na uchaguzi mkuu. Nilikuwa natamani kujua wewe ni mwanasiasa sasa hivi, nafasi uliopewa pia ni kubwa kama hivi ambavyo tunapata nafasi ya kuzungumza pia na wewe. Nikuulize tu swali. Tutegemee pia una nafasi yote ambayo unaweza kugombea kwenye chaguzi hizi ambazo zinazo?
Ndio, na nitoe rai kwa wanachama wa ACT Wazalendo kuendelea kuchukua fomu za nafasi mbalimbali za kiserikali, na mimi kuna nafasi mojawapo ya kiserikali nitagombea.
Wapi huko?
Mimi nyumbani kwetu ni Arumeru Mashariki, na wazawaza huko, au naweza nikaamua tu kuchukua fomu ya nafasi yoyote ambayo naweza inafaa. Lakini yes, nitagombea nafasi yote ya kiserikali, ni muhimu kwangu.